Baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, mchezo ambao ulipigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa katika majira saa 11 jioni, na huku tukishuhudia kwamba timu ya Yanga Sport Club ikiibuka na goli 1-0 dhidi ya timu ya Simba Sport Club, goli ambalo lilifungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa Simba wenyewe baada ya kujifunga kwa Kelvin Kijili katika dakika za mwishoni kabisa na kuifanya timu ya Yanga Sport Club mpaka dakika 90 zinaisha Yanga Sport Club 1 Simba Sport Club 0. Lakini baada ya mchezo hapo kuisha na kutamatika, jambo ambalo lilitokea ni kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa tawi la Simba Sport Club, na huyo si mwingine bali ni ndugu yetu mpendwa kabisa, ndugu Majid Pembe alifariki dunia kwa ugonjwa wa presha. Hii ni baada tu ya Simba Sport Club kufunga goli 1-0 dhidi ya timu ya Yanga Sport Club katika mchezo wa dabi ya Kariakoo hapo hivyo. Na hii inatukumbusha kwamba tuwe na mapenzi kwa kiasi, kwa sababu kuna maisha baada ya mechi katika maisha ambayo tunaishi, kwa sababu pia tuna familia, tuna ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanatutegemea sana. Hivyo basi, kama mdau wa soka na mpenda soka, unapokuwa unapenda mpira na mambo mengine, jitahidi sana kubalance ili uwe na maisha salama, na tunamtakia pema peponi ndugu yetu mpendwa, ndugu Majid Pembe. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.